ISSAYA ALLY MWANGA ni kamishna msaidizi wa polisi, natokea makao makuu ya Jeshi la Polisi, nasimamia dawati la sheria pale makao makuu ya Jeshi la Polisi. Kimsingi nafarijika sana na nimshukuru Mungu kwamba tunaye mama na wote tunajua mama katika familia nafasi yake. Mama ni mtu wa kwanza kuangalia wanaye katika jicho la huruma, na kwa kupitia sasa kwa Mheshimiwa Rais wetu Dkt. Samia Suluhu Hassan, kwa kuliona hilo akaona ni vyema katika eneo hili la haki kulisimamia na kulitolea maelekezo ya karibu kabisa ili kuhakikisha kwamba haki inatendeka kwa kila mtu. Na haya tunayaona katika mambo ambayo ameshayafanya kwa nafasi yake kama Mheshimiwa Rais. Kama mnavyojua, kwa kuliona kwamba haki inatendeka, aliona ni vyema labda vyombo hivi vinavyosimamia eneo hili la haki jinai hebu viangaliwe kwa kuteua au kuanzisha ile tume ya haki jinai ili iweze kuangalia eneo hili la mnyororo huu wa haki jinai, vyombo vinavyohusika vinasimamiaje, kuna changamoto gani na nini labda lifanyike ili kuweza kuzitatua. Tume ile ikafanya kazi yake kwa kiasi kikubwa. Baadaye sasa ikapewa kamati maalum kwa ajili ya kusimamia sasa utekelezaji wa maelekezo yale ya Mheshimiwa Rais. Lakini kuona sasa labda hiyo haitoshi, mama pia kupitia sasa kampeni ambayo ilianzishwa maalum ya eneo hili la haki, kampeni hiyo ambayo waliita kwa jina la Mama Samia Legal Aid Campaign, imekuwa na nafasi kubwa sana ya kujenga uelewa kwa jamii kwa ujumla wake, kujua kwamba nini haki zao, hasa labda wanapopatwa na madhila haya ya aidha matatizo, aidha kukabiliwa na changamoto hizi za mambo ambayo yanahitaji apate kukutana labda na hivi vyombo vya usalama, nini sasa wafanye, yani kupata ule mwanga kama jamii kwamba nimepatwa na jambo ambalo labda litanihitaji mimi niende polisi, nini nifanye? Kwa hiyo kwa kupitia hii Legal Aid Campaign na kwa mikoa hii 7 ambayo labda kwa kuanzia imeshapita, kwa kweli kumekuwa na uelewa mkubwa. Wananchi wanaanza kuelewa kwamba wana haki gani katika vituo vya polisi, labda amepata changamoto ambayo itamfanya afike kituo cha polisi. Akifika pale nini afanye, lakini pia yale malalamiko ambayo yalikuwepo labda hata awali kabla ya mambo kama haya ya
Sisi ndio wajenzi wa Tanzania yetu.